na kuzitakabali dhabihu zako. Mungu asisahau na kazi uliyofanya. Sadaka zingine ulizifanya kwa kutumikia Mungu katika mikono yako. Sadaka zingine ulizitoa kuinua kazi yake. Mungu asisahau na sadaka zako. Maana hapo ambapo Mungu anakumbuka sadaka yako, hapo ndipo Mungu anakutoa katika tatizo. Maandiko yananiambia Dorkasi alikuwa amekufa, lakini sadaka zake, wale wajane na wale watumishi wa Mungu ambao wanawashoneshea mavazi walikuja na kulia mbele za mtumishi wa Mungu Petro na kumwambia, tazama kazi ya mama huyu wakati wa uhai wake. Mtumishi wa Mungu alikuwa na kazi rahisi, kumkumbusha Mungu akumbuke sadaka za Dorcas. Na Mungu alipokumbuka sadaka za Dorcas, Mungu alirejesha uhai wa Dorcas. Na sababu Mungu akumbuke sadaka zako, maana hapo kuna kukumbuka kwa sadaka zako, kuna kitu ambacho Mungu atakurejeshea. Kuna afya yako itarejeshwa, kuna amani yako itarejeshwa, kuna faraja itarejeshwa, kuna kibali kitarejeshwa, kuna upendo utarejeshwa atakapokumbuka sadaka zako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipokumbuka sadaka za Hezekia alimponya na ugonjwa wake. Kwa hiyo ninakushauri mtu wa Mungu, usikaage bila kutoa sadaka, usikaage bila kumtumikia Mungu. Bila kumtumikia Mungu ni sadaka. Maandiko yananiambia katika kile kitabu cha Warumi 12 na ule mstari wa kwanza, itoeni miili yenu iwe dhabihu ya kupendeza Mungu. Hii ndio ibada yake yenye maana. Kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, kujitoa kumtumikia Mungu ni dhabihu. Mungu akumbuke dhabihu yako yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Mungu akikumbuka dhabihu yako, mstari wa 4 maandiko inasema akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako.